Karibuni sana ndugu zangu katika mwendelezo wa kupeana elimu kuhusiana na matatizo mbalimbali. Kwa majina naitwa Dr. Abubakari ambao ni professional doctor. Natibu hospitali lakini pia nimebobea kwenye mimea tiba. Naam, bila kupoteza muda tunasema leo ndugu zangu nimependa tuweze kufahamishana kuhusiana na tatizo ambalo linaitwa hernia, maanake ni mshipa wa ngiri, hernia. Naam, tunapozungumzia hernia ndio mshipa wa ngiri. Naam, sasa matatizo haya bwana yanakuwa yanampata yoyote, lakini haswa zaidi inatupata sisi wanaume zaidi kuliko wanawake, lakini hata mwanamke anaweza kupata mshipa wa ngiri. Na ngiri ambayo tunazungumza leo ni zile ngiri kavu, ngiri maji kama kina mabusha na matende, hayo tutazungumza siku nyingine. Leo tunazungumza hernia, maana ni zile ngiri ambazo hazihusishi masuala ya ngiri maji. Na sasa tunaposema hernia, hernia bwana, kama nilivyosema inawapata zaidi wanaume zaidi kuliko wanawake, lakini hata wanawake inawapata. Tunaposema hernia, tafsiri yake ni kwamba kunakuwa na msuli ambao unakuwa na udhaifu, yani umelegea. Aidha huo msuli unapatikana katika yale maeneo ambapo ngiri inaweza kutokea, nitayataja hapo mbele. Basi ile misuli ambayo huwa kwa kawaida inatakiwa kushika yale maeneo, kufanya maeneo yao imara, ile misuli huwa inalegea. Ikilegea ile misuli, basi inaweza ikaachia nafasi. Kwa hiyo kunakuwa na nafasi ambayo inaruhusu kiungo kimoja kuweza kupitia kwenye ile nafasi kuelekea kwenye upande wa pili. Na haswa kiungo chenyewe ambacho tunazungumza ni utumbo. Utumbo bwana ndicho kiungo ambacho msuli ukilegea, ule utumbo huo unajilazimisha kupita pale kuelekea upande mwingine. Hapo ndio inatokea nini? Hernia. Kwa hernia tunasema ni kupenyeza au kujilazimisha kiungo kimoja, yani utumbo kujilazimisha kupitia sehemu ambapo msuli wake umelegea, una udhaifu, kuelekea sehemu nyingine. Hapo ndio linatengeneza tatizo linaitwa hernia, yani mshipa wa ngiri. Na matatizo haya bwana, mpaka watoto pia wanayapata, watoto, vijana, watu wazima, wazee wanaweza kupata. Kuna watoto wengine wanazaliwa nao. Naam, kwa sababu kuna watoto wengine ambao wanazaliwa wana mapungufu ambayo misuli inakuwa imelegea. Kwa hiyo tayari amezaliwa mtoto misuli yake imelegea. Aidha misuli hiyo kwa sisi wanaume inaweza ikatokea kwenye korodani, lakini inaweza ikatokea kwenye mfereji. Nikisema mfereji namaanisha katikati ya paja na kiungo cha uzazi, kwenye mfereji upande wa kulia au kushoto. Huko pia inaweza ikatokea nini? Ngiri. Au inaweza ikatokea chini ya kitovu, au ikatokea kwenye kitovu chenyewe, au juu ya kitovu, au pembeni kidogo kwa kitovu. Naam, kwa hiyo tunasema ngiri ziko za aina nyingi. Naam, kwa maeneo hayo misuli inapokuwa inalegea, basi ndipo ambapo tunasema kiungo kimoja ambao haswa zaidi ni utumbo unakuwa unajilazimisha kupitia kwenye ile sehemu yenye udhaifu kuelekea upande mwingine. Naam, hiyo ndio tafsiri ya ngiri. Na kama nilivyosema, ngiri kuna ile ambao watu wanakuwa wanazaliwa nayo, ndio maana kuna watoto wengine wamezaliwa tayari wana ngiri. Kwenye dalili pale na aina zake utaelewa vizuri. Lakini nyingine watu wanaipatia ukubwani. Unakuta mtu alivyokuwa mtoto wala alikuwa hana tatizo la ngiri, lakini alivyokuwa kijana au alivyokuwa mtu mzima au mzee akapata ngiri. Kwa zote hizo ni ngiri. Sasa katika aina za ngiri, ngiri zimegawanywa kutokana na maeneo ambayo inatoka. Hata majina yake yanategemea na eneo ambapo hiyo ngiri imetokea. Kuna aina ambayo inatokea kwenye korodani haswa kwa wanaume. Yenyewe inaitwa testicular hernia. Naam, kwa sababu inatokea kwenye korodani, testicular hernia. Ile ambayo inatokea kwenye mfereji, aidha huku kulia au kushoto, huko ndo wanakutana na kina inguinal hernia, kuna femoral hernia, kuna incisional hernia inatokea chini ya kitovu kidogo hapo. Lakini kuna nyingine inatokea kwenye kitovu chenyewe ambayo inaitwa umbilical hernia, Au nyingine inatokea juu ya kitovu, inaitwa epigastric hernia. Kuna zingine zinatokea nyuma kwenye makalio, inaitwa nini? Gluteal hernia. Kwa hiyo ziko za aina nyingi ndugu yangu ngiri. Na sasa kama tulivyoona ngiri ni nini? Kama nilivyosema kwamba kunakuwa na udhaifu msuli ambao umeshika hayo maeneo ambayo nimeyataja, ambao ngiri inaweza ikatokea, basi misuli huwa inalegea, basi utumbo unajilazimisha kupita pale, yani kiungo kimoja kinajilazimisha kupita kwenye yale maeneo kuelekea upande wa pili, ndio inatengeneza hilo tatizo linaitwa hernia. Sasa sababu ni zipi ambazo zinapelekea hernia? Sababu ya kwanza tunasema kuzaliwa nayo. Ndio unakuta mtoto amezaliwa tayari mwili wake una madhaifu, misuli inakuwa imelegea. Sasa ile misuli ilipokuwa imelegea, basi yale maeneo yanakuwa na nafasi. Au kwa sisi wanaume kipindi kile ambacho mtoto bado yuko kwenye mji wa mimba, manake bado yuko kwa mama hajazaliwa, zile mbegu zile za kiume huwa kwa kawaida zinakaa huku mgongoni. Ile miezi mitatu ya mwisho ile karibia na kujifungua, ndipo zile mbegu zinashuka, zinatoka huku mgongoni, zinapita huku pembeni, zinapitia kwenye mfereji, hivyo zinashuka kule chini kwenye korodani. Sasa hii ndio njia ambayo mbegu zilikuwa zinapita. Kwa kawaida mtoto akishazaliwa tu, ndio maana huwa anakaguliwa kuona zote zimeshuka zipo, kwa sababu kuna wengine zinakuwa moja imebakia huku njiani inashushwa, na au mwingine zote hazijashuka, au imeshuka moja tu, au mwingine imeishia hapa. Kwa hiyo hizi ndio njia ambazo zile mbegu kutokea mgongoni huku zinashuka mpaka huku. Sasa kwa kawaida mtoto akishazaliwa inatakiwa hizi njia zinafunga zisiwe wazi. Sasa kuna watoto wengine wanazaliwa wana mapungufu, hizi njia zinakuwa hazijafunga, ziko wazi. Hivyo basi inaruhusu kiungo kimoja kupitia kwenye ile ile njia, kwenye ile mifereji ile, basi inashuka tayari mtu anapata tatizo hilo la ngiri. Kwa hiyo sababu tunasema sababu ya kwanza ni kuzaliwa nayo, aidha mtoto amezaliwa hiyo njia ambayo mbegu zilitakiwa zipite haijafunga, alivyozaliwa haijafunga, imeacha nafasi, basi inakuwa sababu ya kupata changamoto ya ngiri. Au misuli ambayo inatakiwa ikaze kwenye maeneo mbalimbali imelegea, hivyo basi kunakuwa na udhaifu, inaacha nafasi, inaruhusu kiungo kimoja kupita pale. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kuzaliwa nayo, mtoto anazaliwa tayari ana mapungufu, ana madhaifu kama haya. Sababu ya pili, wengine wanayapatia ukubwani, aidha kwa sababu ya kufanya kazi nzito nzito, unakuta wale makuli wanabeba magunia au mwingine ananyanyua mawe au mazoezi ambayo yanahusisha kubeba vyuma vizito. Tunasema zoezi zuri ndugu zangu ni kupiga push up. Push up ndio zoezi zuri la kiafya zaidi, lakini ile kunyanyua vyuma vizito bila utaratibu maalum inakuwa si nzuri, kwa sababu unapokuwa unafanya kazi nzito hizo za kubeba magunia au mawe mazito sijui nini, kazi zinakuwa nzito, au kuchimba, unakuta mtu anachimba visiki sijui visima huko na nini, mashimo makubwa au unakuta ndugu yangu huyu ananyanyua vyuma vizito, inaongeza pressure hapa tumboni. Hivyo basi ule mgandamizo, pressure inavyoongezeka hapa tumboni inalegeza misuli, inakuwa sababu ya kupata ngiri. Kwa hiyo kazi ngumu ngumu sana zile, aidha za makenika zile, mtu ananyanyua engine, umeshaona? Lakini vile vile unakuta mimi napata kesi za wengine wale ambao ni wanajeshi, wengine mapolisi, umeona, kwa sababu mazoezi yao ambao wanafanya ni makali ya kunyanyua vyuma na nini. Sasa mtu anapojihusisha na mazoezi kama hayo, pia unajiweka kwenye hatari ya misuli kulegea, kwa sababu pressure itaongezeka, unapata changamoto ya ngiri. Kwa hiyo ni sababu nyingine ni kunyanyua vitu vizito. Sababu nyingine ambayo inapelekea tatizo la hernia, yani mshipa wa ngiri, tunasema unapokuwa na kikohozi cha muda mrefu. Kuna wengine wana vikohozi ambavyo vya muda mrefu, yani unakuta anatumia dawa lakini bado kikohozi. Hasa ile hali ya kukohoa kohoa, unakuwa unaongeza pressure hapa tumboni, misuli inalegea. Kwa unapokuwa na kikohozi cha muda mrefu inakuwa sababu. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea hernia, yani ngiri, kama ulaji wako ni mbovu, unapenda kutumia vyakula vya kukoboa, mboga mboga za majani upendi, hunywi maji ya kutosha, upendelei matunda, Unapata choo kigumu. Ukiwa na kawaida ya kupata choo kigumu, aidha kwa sababu ulaji wako mbovu, au una matatizo ya bawasiri, au una tatizo lingine lolote ambalo linapelekea wewe kupata choo kigumu. Sasa ile hali ya kujikamua kwa sababu unapata choo kigumu inakuwa inalegeza misuli, kwa sababu pressure itaongezeka. Kwa hiyo unapokuwa umepata tatizo lolote ambalo linapelekea kupata choo kigumu, unaweza ukapata changamoto ya hernia, yani ngiri. Lakini wengine wanapata ngiri kama ni wanene sana. Wale ambao ni wanene sana unakuta mtu ana kitambi, kwa hata mmeng'enyo wake wa chakula unakuwa hauendi vizuri, pressure inaongezeka, misuli inalegea, inakuwa sababu ya kupata tatizo la ngiri. Kwa hiyo tujitahidi kufanya mazoezi, tule kiafya zaidi, kunywa maji ya kutosha, ili tusiwe wanene sana, tusiwe na vitambi vitambi vya ajabu, kwa sababu inaweza ikatupelekea kupata choo kigumu au ikatuingiza moja kwa moja kupata tatizo la hernia, yani ngiri. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea ngiri ni wale wote wenye changamoto wanashindwa kupata haja ndogo vizuri, yaani mtu anashindwa kukojoa vizuri, aidha kwa sababu ana tezi dume au alifanyiwa upasuaji wowote kwenye njia ya mkojo, mrija ukaziba, au amepata ajali, tunasema amepata kitu kinaitwa urethral stricture, maanake yule mrija wa mkojo umejikunja, au ana tezi dume anashindwa limetanuka tezi dume mpaka inapelekea anashindwa kupata haja ndogo vizuri, kwa hiyo anajikamua kule kutumia nguvu ili kutoa ile haja ndogo inalegeza misuli, kwa sababu pressure itaongezeka. Kwa wale wote wenye matatizo, aidha wana mawe kwenye figo au kwenye kibofu cha mkojo, au wana tezi dume, au walipata ajali, au alikuwa na matatizo ya magono, gonorea, kisonono, kina kaswende hao, yameathiri mpaka mrija wake, pale ndani kumekuwa na makovu, kwa hiyo haja ndogo inashindwa kutoka vizuri mpaka mtu anajikamua. Kwa hiyo matatizo yote ambayo yanaathiri kutopata haja ndogo vizuri, basi kule kujikamua kamua kule, ndugu yangu, kunalegeza misuli, inamuingiza mtu kwenye kupata tatizo la hernia. Na lakini wengine kwa wanawake unakuta wengine anapokuwa mjamzito, sasa pressure inakuwa inaongezeka, anaweza akawa anapata choo kigumu ile kujikamua kamua. Lakini vile vile hata wanawake wengine wanazaliwa nazo, ndio maana nimesema hata wanawake wanaweza kupata, isipokuwa wanaume zaidi ndio inatusumbua. Katika zile aina zingine ambayo nimesema ambayo inatokea kwenye kitovu, umbilical hernia, inatokea juu kidogo hapa, hizo hata wanawake wanaweza kupata. Kwa hiyo hata mwanamke anaweza kupata, kwa sababu ngiri nimeshaeleza pale nyuma inakuwaje. Na sasa dalili ni zipi ndugu yangu? Pale mbele nitataja namba zangu za simu kama utakuwa na swali au ushauri au unataka matibabu, kwa sababu kuna wengine unakuta wamefanya upasuaji la ngiri lakini imerudi. Kwa hiyo ndugu yangu usiogope, kwa sababu tumewasaidia wengi bila upasuaji wowote. Changamoto za ngiri aidha zilikuwa zimevimba au hazijavimba zinakwisha bila upasuaji wowote. Kwa hiyo kuna namba nitataja kama utataka matibabu kwa matatizo haya ya hernia au na matatizo mengine tutawasiliana. Pia kama utakuwa na swali au unataka ushauri utaniambia. Dalili ni zipi sasa? Ndio unakuta ndugu yangu ambao wana changamoto ya hernia, kwa wanaume unakuta zile zinazotokea kwenye korodani, testicular hernia, ndio unakuta aidha zinavimba zile korodani, aidha moja au zote mbili. Zinavimba, zinaweza zikaambatana na maumivu ambayo yanavuta, yanapandisha huku juu. Na lakini wengine unakuta zinazotokea huku kwenye mifereji, unakuta aidha kuna vimba huku pembeni kwenye mfereji au huku. Kuna zile ngiri ambazo unakuta inavimba, wakati mwingine inanywea. Inavimba, kitaalamu tunasema reducible hernia, maana ile ya kutoka alafu inarudi, inatoka inarudi. Lakini kuna zile zingine zikitoka zimetoka moja kwa moja, umeona, irreducible inaitwa. Na sasa pale mbele nitakuelezea kwa nini zile zinatoka na kurudi. Na kwa hiyo maumivu unaweza ukavimba kwenye korodani au ukahisi na maumivu, lakini uvimbe unaweza ukatokea pembeni huku au huku, ambao inaambatana na maumivu ya kuvuta ambayo yanakuwa yanapanda huku. Lakini wengine wanakuta anapata maumivu ya tumbo haswa chini ya kitovu, misuli inakuwa inakaza, inavuta mpaka mwingine kutembea inakuwa shida kwa sababu inakaza. Lakini mwingine unakuta Kitovu kinakuwa aidha kinavimba, kuna wakati kinajaa kinanywea, kinajaa, au kuna wengine tayari wamezaliwa vitovu ni vikubwa. Tafsiri ya kwamba aidha korodani kuvimba au kupembeni kuvimba au kwenye kitovu au sehemu yoyote kuvimba ni kwa sababu msuli umelegea, utumbo umejilazimisha kupita pale, kwa sababu pressure inavyoongezeka huku tumboni. Kumbuka ule utumbo huwa una kawaida ya kujitembeza ambao kitaalamu tunaita peristalsis. Inajitembeza ili kama umekula chakula kiweze kupita kwa wakati, kiweze kuvunjwa vunjwa, kimeng'enywe, kifyonzwe, makapi yaweze kutolewa. Sasa kwa sababu utumbo una kawaida ya kujitembeza, alafu sehemu kama kuna udhaifu, basi ule utumbo utajilazimisha unapita. Unapita kule, ukishaingia sasa kule ndio ile sehemu kule inakuwa inavimba. Lakini kadri muda unavyokwenda, kwa sababu unajisogeza, unajivuta, unarudi, kwa hiyo unakuta ule uvimbe unanywea, unanywea, unarudi. Naam, baada ya muda inakwenda. Naam. Kwa hiyo inakuwa hivyo kwa sababu hiyo, ndugu yangu. Sababu ule utumbo una kawaida ya kujitembeza, ukiingia pale unavimba. Ukijisogeza ukirudi, uvimbe umenywea. Naam. Kwa hiyo tunasema ndugu yangu, wengine wanapata vitovu unakuta aidha vinajaa, kuna wakati mwingine vinanywea, au kama ni juu ya kitovu, au mwingine kikijaa kimejaa tu moja kwa moja. Kwa hiyo ni maumivu ambayo yanaambatana aidha na kuvimba, alafu inanywea yenyewe, inavimba inanywea, au inavimba jumla. Naam, na maumivu yanakuwa makali. Mwingine unakuta tumbo linakuwa linajaa gesi, tumbo linajaa gesi. Mwingine anashindwa kupata choo vizuri, choo kinakuwa kigumu, kinakatika katika, kinakuwa kama cha mbuzi. Kile choo, ile haja kubwa inakuwa ni ngumu, na ikitoka inakuwa na kawaida ya kukatika katika mafungu mafungu, inakuwa kama cha mbuzi. Lakini wengine wanakuwa wanapata maumivu ya kiuno, maumivu ya kiuno au nyuma ya mgongo. Na kwa hiyo yote tunasema ni katika dalili za kwamba kuna changamoto ya ngiri. Lakini sasa wengine ndio unakuta hata ile hamu na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa inapungua. Mwingine anakuwa haisi kabisa. Mwingine kama ni mwanaume unakuta kiungo chake cha uzazi kina kawaida ya kuingia ndani. Na hizi dalili huwa zinajionyesha zaidi haswa kwenye nyakati za baridi, aidha umekunywa vinywaji vya baridi au kukiwa na mvua au mawingu mawingu, naam, au ukiwa na njaa. Ndio maana tunasema mtu akiwa na changamoto ya ngiri, zingatia muda wa kula ndugu yangu. Usipende kukaa na njaa muda mrefu, kwa sababu ukikaa na njaa muda mrefu pressure huwa inaongezeka hapa tumboni. Kwa hiyo dalili zinakuwa zinajitokeza. Na kwa hiyo dalili zinakuwa nyingi, lakini haswa hizo ndio dalili kubwa ndugu yangu. Wengine unakuta wanapokuwa wanakutana na wenzao kwenye kushiriki tendo la ndoa, haswa wanapokuwa wanarudia awamu ya pili, anapata maumivu kwenye viungo vyake vya uzazi au kwenye tumbo mpaka inamkosesha raha, anashindwa hata kuendelea. Au mwingine unakuta anapokuwa anashiriki lile tendo anahisi maumivu. Kwa hiyo wengine inawapunguzia hata hamu na ule uwezo, au wanapokuwa wanakutana wanapata hayo maumivu. Na sasa ndugu yangu, kama una dalili kama hizo au una changamoto ya ngiri na ulishafanya upasuaji imerudi, au bado hujafanya upasuaji, tuwasiliane, kwa sababu tumewasaidia wengi bila upasuaji wowote, changamoto ya ngiri inaisha. Namba zangu za simu ni 0629 61 46 13, yani 0629 61 46 13 au 07 666 98 99 5, yani 07 666 98 99 5. Karibu kama utakuwa na swali au ushauri au unataka matibabu kwa matatizo haya ya ngiri au na matatizo mengine yote. Karibu.